Niko na Louis. Niko na Louis is an upcoming artist kwenye Friday Night Live leo. Karibu sana kwenye show, bro.
Shukrani bro.
Yes, niko na Baraka The Prince, man.
Yep.
Baraka The Prince amekurupuka alipokurupukia, akaniambia anakuja kwenye show leo bila mpango wowote, bila taarifa zozote, eti ana video mpya. Mimi hata nilikuwa sijui ana shoot video mpya. Anafanya mambo yake kisirisiri sana sasa hivi toka ametoka Rockstar 4000, kwa sababu anagombana na kila mtu.
Nani anagombana kila mtu bana?
We msanii gani unagombana na kila mtu?
Unajua naangalia watu wangu bana Sam bana. Mimi watu wanajua mimi innocent mstaarabu.
Ahe, sasa wewe ni innocent sasa hivi, wewe ni mstaarabu.
Sigombani na mtu yoyote. Mimi sigombani na mtu yoyote. Eti jamani mimi nagombana na mtu? No, hapana.
Nimependa hairstyle yako, you looking good, yo. It's great, man.
Thank you bro.
Ulikuwa wapi?
Nashukuru.
Ulikuwa kimya sana, missing in action, man.
Tulikuwa tunaandaa sometimes na album yangu. Mimi natoa album soon.
Really?
Kwa hiyo tulikuwa tunaandaa project zangu. Pia unajua nimehama management. Kwa hiyo unapotoka kwenye management unaenda kwenye management nyingine, unahitaji kuchukua time nyingi kwa sababu mipango inakuwa imesimama.
Yeah. True that.
Kwa hiyo nilikuwa najipanga.
True that. It's good.
Yeah.
Yes, the beautiful Alicios Theluji, kutoka Congo, kutoka Kenya.
Nimezaliwa Congo ila nimekulia Kenya.
Kenya.
Yeah.
So, Alicios Theluji kutoka Congo featuring Kenya right here on Friday Night Live ya EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show.
Asante sana.
Mimi na chat na wewe nikajua nilishawahi kukutana na wewe kwa sababu mimi nakutana na watu wengi sana, lakini kumbe hatujawahi kukutana, ile tumeshawahi kucommunicate, right?
Yeah.
Karibu sana kwenye show. Kenya right now uchaguzi unaendelea. Umedisturb vipi ratiba za muziki wako?
Umedisturb kwa sababu kawaida ningefaa kurelease huu wimbo pamoja na video, ila tukaona ni vizuri tusubiri, tungoje elections ziishe, zipite, alafu baadaye tu release. So tunapanga kurelease kabla November iishe.
Ndio. Umeniambia umerekodi album, it's great. Hii ni album yako ya kwanza, na wasanii wengi sana Tanzania nimekuwa nikigombana nao kwamba warekodi album, wanarekodi single tu, kama Baraka The Prince ndio album yake ya kwanza.
Yeah.
Yeah.
Hongera.
Umeona bana?
Asante.
Yeah, umeona bana?
Yeah.
Miaka 10 kwenye Bongo Flava, ndio album yake ya kwanza, huwezi amini. Album yako ya kwanza, what does that mean to you? What does it have and what does it mean to you?
It means after releasing that album, I become a complete musician.
Umekuwa msanii ambaye umekamilika.
Yes, alafu pia nitapata respect nyingi kutoka Congo.
Sure.
So ina maana kwamba kabla msanii hajawa na album hajakamilika.
Congo hapana.
Kongo hapana.
Yeah, bila album, what are you doing?
Bila what are you doing? Yeah, Baraka anajionaga amekamilika, ni international superstar kama Chris Brown na hana hata nyimbo 10. Ah!
Kumi zinafika.
10 zinafika Baraka.
Kumi zinafika. Kuna acha niende, kuna jichunge, sio fine. Usisahau, nisamee. Kumi zinafika. Sometimes kumi zinafika.
10 zinafika Baraka.
Yeah.
Yes man, mimi tutayarisha kutazama video mpya ya Baraka. Toka umetoka Rockstar 4000, kitu gani kimebadilika kwenye maisha yako ambacho unasema hichi ni positive?
Unajua unapokuwa chini ya watu, mzigo wako wote unakuwa ni mzigo wao.
Yeah.
Ila unapokuwa chini yako, yani wewe unajisimamia mwenyewe.
Ndio.
Kila kitu unakuwa unakifanya wewe.
Ndio.
Usipofanya wewe, hata kama kuna watu ambao unaweza kuwa unawaagiza wafanye, lakini lazima umake sure ni vitu vimefanyika wewe mwenyewe.
Ndio. True that.
Kwa hiyo ndio ugumu, yani kidogo imenipa changamoto sana kwa sababu kila kitu nimekuwa nafuatilia mimi.
Yeah. Wewe mwenyewe.
Yeah.
Ndio.
Interviews kama hivyo natafuta mwenyewe na nini na nini.
Unazibuku wrong time kabisa, unasumbua watu. Louis amefanyia video na Nisha. Louis, karibu sana kwenye show.
Yeah.
Unatoka mkoa gani wewe?
Hapa hapa DSM.
Hapa Dar es Salaam, right?
Yeah, DSM.
Mara ya kwanza Baraka The Prince video yake ya kwanza Jichunge alifanya na Nisha. Nisha alimkera sana ujamaa, alimwambia we mweusi sana, haupendezi kwenye video. Baraka The Prince akawa anataka kulia nini, lakini kwa sababu alikuwa na manager mzuri, manager akamtia moyo Baraka, Baraka akafanya video Jichunge, video ikamtoa.
Yeah.
Unamsingizia Nisha.
Umeshaelewa? So, naomba niambie ilikuwaje wakati unafanya video na Nisha?
Hopefully ilikuwa kuna challenges nyingi sana kwa sababu ilibidi tufanye video siku 4.
Ehe.
Nafanya video, baada ya kufanya video kuna ile hebu fanya hiki kibaya, rudie, tutarudia kesho.
Yeah. Ehe. Ehe.
Ngolo vaa hiyo vua sijapenda, vaa hii.
Eh. Ehe.
Unajua zile ziko nyingi sana.
Ndio.
Na
Lakini umeridhika na kazi aliyokufanyia?
yeah, nimeridhika sana.
That's all we want.
It's something big, yeah.
Yo, so let's get ready to tazame hii video inaitwa one on one, right?
Yeah, 1 on 1.
One on one. Baraka, ni kweli Nisha alikuambia hivyo kwa sababu manager yako alisimama hapa akaniambia wakati huo anaitwa nani?
Yeah. Yeah.
Wakati huo manager yako alikuwa anaitwa nani?
Kid Boy.
Kid Boy aliniambia hivyo, sawa?
Kuongea hivyo anamsingizia.
Alisema kwamba da jamani mweusi itabidi nitafute setup nyingi sana kumpata.
Ndio alivyosema hivyo.
Lakini akusema eti huwezi kabisa kupendeza kwenye video. Alisema huyu jamaa ana star look lakini mweusi itabidi nifanye setup nyingi sana. Nikamwambia kwa nini kaongea hivi huyu jamaa? Akamwambia Kidi, kwa nini kaongea hivi? Kidi akamwambia anatania bana, lakini Nisha ni mtu wa utani, ni mtu ambaye hata mkiwa location ni mtu wa anapenda kupata kitu ambacho ana kwa kakitaji.
Okay.
Kwa hiyo kama hauna kile kitu anachokitaka yeye lazima atakukera. Ndio alivyo. Nisha hajawahi kukosea. Sinaga mashaka naye kabisa jamaa. Unaona hata video yangu mimi kipindi ananitoa. Unajua mimi Nisha ndo director fanya video yangu ya kwanza kabisa.
Ndio.
Nilitoka star ambaye kashatoka. Hii video ukiona mtu ambaye yuko labda nchi za jirani anaweza akachukua kama ni upcoming, anaweza akachukua jamaa mmoja akashai kutoka yani.
Yes. True that, true that.
Ila Nisha
Kwa hiyo unamtabiria mafanikio Louis pia.
sikashafika hapa ndo basi tena.
Akiomba kolabo utazungushwa Louis, utazungushwa studio,
Biashara, mazungumzo.
Anyways, ni kazi.
umjui Baraka wewe.
Hamna, no, so
Alicious, umesign record label mpya ambayo iko based Nigeria na wapi?
Iko based Nairobi, lakini ni Nigerian.
Nairobi? Nigerian pia.
Yeah.
Na pia hongera pia kwa kupata kolabo na Khaligraph. Nasikia Khaligraph ni mgumu sana kutoa kolabo sasa hivi kwa sababu yuko on top. Ilikuwaje ukapata kolabo na Khaligraph?
Ina depend na anayemuuliza.
Ndio,
Yeah, haikuwa ngumu. Ilikuwa, ila nilikuwa naogopa labda hata furahia hiyo style kwa sababu sio style yake.
Ndio.
Lakini alifurahia na alifanya kazi mzuri sana.
True that. Unaelekea kukamilisha albamu yako mpya au labda umeshaikamilisha? Nimesikia kuna wasanii wawili kutoka Tanzania.
Nishaikamilisha. Yes, mmoja wa kiume na mmoja wa kike.
Yes. Mmoja kiume, mmoja wa kike. Ulitumia njia gani kuwachagua hawa? Uliangalia nini? Bongo kuna kiki siku hizi, kuna viewers wa YouTube, kuna wasanii ambao wana show kali, kuna wasanii wenye pesa. Ulichagua nini ukawachagua hawa wasanii wawili?
Mara nyingi mimi ikiwa wimbo wangu nikimshirikisha msanii, waga nachagua mtu ambaye mimi mwenyewe namkubali. Sio lazima akuwe yeye ndo yupo on top kwa sasa, lakini iwe mtu ambaye mimi namheshimu.
Yes. Okay.
So I just picked two of my very favorite artists from Tanzania. Ni watu wawili ambao wanaimba kabisa.
Unaruhusiwa kuwataja?
Yeah. Hapana.
Bado hujaruhusiwa kuwataja, si ndio? Yes, ungekuwa ni Baraka The Prince ungemtaja Baraka mwenyewe humjui. Baraka ana video mpya. Alfa director gani?
Kafanya Unscanner.
Aha.
Yeah, video imefanyiwa Zanzibar, audio kafanya Mr. T Touch chini ya Touch Sound Music Group.
Yes. Yeah.
Yeah.
Hii ni mara yako ya kwanza unafanya kazi na Mr. T-Touch.
Yeah, ni mara ya kwanza.
Ni producer wa aina gani kwenye macho yako? Umemwonaje Mr. T?
Yeah. Jamaa ana talent ya ajabu. Yaani mimi kwanza sijawahi kufanya ngoma nikaitoa nikawa na mapokezi makubwa kama Isam tangu naanza muziki wangu. Nyimbo ambayo kwanza imenisurprise, nimetoa audio sasa hivi ina kama 3 days. Lakini mitaani ukipita ni nyimbo ambayo ina trend kwenye radio, kwenye nini.
True that.
Tofauti na nyimbo zangu hata za nyuma ambazo nimeshawahi kutoa.
Okay.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni jamaa moja hivi kwanza anazingatiwa sana na watu.
Yeah.
Watu wote walivyosikia nimefanya nyimbo na Mr. T, kila mtu alikuwa anataka kusikiliza.
Yeah, okay.
Yeah. Afu kanifanyia kile kitu ambacho nilikuwa nataka na zaidi hata nilivyofikiria.
Yes, kabla tujaondoka, kabla sijakwenda kutazama video ya Baraka one time, Bana ina stand for what ile lebo yako? Bana ni nini?
Bana Music Rap.
Bana kirefu chake ni nini?
Baraka and Naj Music Rap.
Bado ni Bana, ni Baraka Naj au sio?
Music Rap.
Bado inaitwa hivyo.
Yep.
Na kwa wale ambao mlikuwa mnasema Baraka anatumia sana moyo na roho kwenye nyimbo zake, au maneno mawili lazima pawe na moyo na roho. Yaani apashike tu hapa wakati anaimba Baraka, wimbo umeisha. Ametumia moyo kwenye huu wimbo au roho?
No, kuna roho.
Roho. Umetaja roho mara moja au mara mbili?
Roho.
Mara nne.
Kama nne hivi.
Mara nne. Ametaja roho mara nne, hajataja moyo.
Kama nne zimo.
Kwa hiyo mwacheni, wimbo ujao hapa atakuwa na moyo wala roho. Mwacheni na roho yake Baraka.
Asa usipoimba moyo jamani, afu nimeimba mapenzi wakati moyo na roho ndo unaopenda.
Hey.
Taimba nini sasa?
Kwa nini ukupangia cha kuimba?
Huwezi kunipangia. Na mwisho wa siku hit zaidi ya 10.
Hey.
Kuna hayo maneno na wamependa nyimbo na wameenjoy.
Umeona bana.
Yeah.
So
Kwa hiyo enjoy muziki mzuri tu. Sometimes hii hapo tayari imeshatoka, iko ni exclusive on FNL.
Yeah.
Baada kama ya lisali moja itapatikana YouTube.
True that.
Na subscribe Baraka The Prince, unaiona video yote kabisa.
Verified, baby. That we do it.
Yeah.
Yes, Alicious kutoka Kenya. Marafiki zako wasanii wa Tanzania, marafiki zako ni nani?
Sijui niwaite marafiki kwa sababu tuna communicate kwa sababu ya muziki.
Ndio.
Lakini huwaga naongea sana na Lina, JD, Mwasiti, Who else? Wapo wengi.
Yeah.
Yeah. Ila ni ngumu kusema kama ni marafiki kweli kwa sababu we only talk about music.
True that, true that.
Yeah.
Why is it sasa hivi msanii akitaka kuwa msanii wa kimataifa lazima atarelate issues fulani ambazo zinahusisha na Nigeria, either atakuwa na collab na msanii wa Nigeria, atakuwa na lebo ambayo inatoka Nigeria, atakuwa na chochote cha Nigeria ili kuweza kukamata soko la Afrika.
Mimi label nilichagua kwa sababu wamesign artists kutoka nchi tofauti in Africa.
Ah, okay. Ndio.
So wanachukua artist moja kila nchi. Inakuwa kama yes, the owner of the label is Nigerian, but the label is Pan African.
Yeah. Okay.
Yeah.
That's great. Yeah, so video yako kwa sababu umeipush mbele mpaka baada ya uchaguzi, tunaitegemea lini?
Kabla November ishe. Tunataka ku release middle of November.
True that.
Yeah.
True that. Abana, unaweza kumcheck pia, she's on Instagram kwa kusupport kazi zake na kumfuatilia zaidi. What's your Instagram handle?
Queen Alicious.
Queen Alicious, of course, check her right now.
Yes.
She's on Instagram. Louis amekutajia IG yake na Baraka The Prince pia ametambulisha video mpya. Updates juu ya issues zingine za Baraka The Prince ni saa 12 kamili jioni E News Jumatatu, as in Jumatatu ijayo. So usimiss, amefunguka mengi Baraka The Prince kuhusiana na maisha yake sasa hivi. Ulisikia ameishiwa, nasikia umeishiwa, umeuza gari. Is that true? Bado na gari?
We gari.
Bado na gari yako?
We, sijawahi fanya hivyo kuuza gari.
Eh.
Kwa nini uze gari yangu?
Ah, okay.
Naishiwaje?
Nimesikia umehama Mbezi pia, ile nyumba sio ya kwako tena.
We. Kutoka Mbezi sasa hivi.
Ah.
Tutaishi wapi?
Nimesikia umepatana
Sema hizi fununu hizi.
na Ben Pol sasa hivi mko poa.
Sijai kugombana na Ben Pol.
Ah, okay.
Sijai.
Yeah. Yes. Ah, nimesikia umesha ongea na Alikiba ameisha, mko poa.
Sijai kuwa na matatizo naye Alikiba mimi bana. Watu wanatengeneza mastori.
E News Jumatatu hii ameongea yote hayo in deep zaidi. Stay tuned for that. Single boy, Baraka The Prince kwenye Friday Night Live. Asante sana kuja kwenye show.
No. Mimi sio single boy. Usiniletee matatizo kwenye familia yangu.
Okay. Yeah, sawa, hamna shida. Fresh.